Kwa sababu tukiwaangalia walio wengi ni vijana. Sasa unafikiria vijana mpaka wameguswa, wakaona hapana, hebu tukutane kama kongamano, kama semina, tujadiliane pamoja, hivi ni nini, kwa nini kwanza inatokea na nini kifanyike ili tuweze kukabiliana na masuala haya. Kwa hiyo ndugu zangu, hongereni sana. Na pengine wamefanya hivi kwa sababu kuna taasisi nyingine huwa zinafanya hivyo, lakini ofisi yenyewe ya mkuu wa mkoa na yenyewe iko mstari wa mbele kwenye kuhakikisha kwamba masuala haya ya ukatili angalau tunaweza kuyapunguza kwa kiasi kikubwa. Sasa wenzetu wameona kwamba ngoja na sisi tuwaunge mkono wenzetu wa ngazi hii ya mkoa, lakini pia na taifa, kwa sababu kuna wizara kabisa na waziri wake nadhani tunamfahamu Mama Gwajima, si ndio? Wao ambao siku zote wakilala wakiamka wanafuatilia tu masuala haya ya kupunguza na hatimaye pengine kuyamaliza kabisa masuala haya ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Ndugu zangu, ni kweli na nadhani pengine wakati tunazungumza hapa taarifa tumezisikia, ukatili kwenye mkoa wetu wa Manyara upo, na sisi takwimu ambazo mpaka sasa hivi tunazo, ambazo zingine za mwaka 2021 na zingine ni zile za 2016 huko, zinaonyesha kabisa kwamba kweli ukatili huu ndani ya mkoa wetu upo tena kwa kiasi kikubwa. Na nilipitia taarifa jana jioni, ukiangalia mwaka 2021 matukio yalikuwa karibu, matukio haya ya ukatili yalikuwa karibu 3000 na kitu, si ndio lile? Lakini taarifa niliyoiona kuanzia nadhani Januari mpaka sasa tayari tumeshafika 2000 na kitu. Yaani sasa nikasema sasa kama ile mwaka mzima ilikuwa karibu 3000 na kitu, sasa hii hapa tunakaribia nusu tu ya mwaka tayari tumeshafika 2000. Kwa kweli ndugu zangu, inatisha. Unajua mtu akisikia hivi anaweza akasema kwamba labda ni basi tu kupamba tu. Ndugu zangu, sio kupamba. Sio kupamba. Ndugu zetu hao ambao wako kwa karibu kabisa ambao wanashughulikia masuala haya, ikiwemo wenzetu hawa wa vyombo hivi vya ulinzi na usalama. Ukichukua polisi, kwenye polisi kuna madawati, ile dawati la jinsia ambalo kazi yao kubwa kabisa kama kuna malalamiko wao wanapokea na kuyasikiliza na wanarekodi. Lakini kwenye kila halmashauri kuna maafisa ustawi wa jamii, lakini pia kuna maafisa maendeleo ya jamii. Kote huko wanarekodi. Lakini vile vile hata kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, za matukio haya mengine yanapelekea wale wanaotendewa vibaya nao wanalazimika wengine kwenda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kupata matibabu. Lakini na wengine nafikia mpaka kifo, vifo. Kwa hiyo ndugu zangu, takwimu hizi ni za kweli, na kama takwimu ni za kweli, sasa sisi jukumu letu mwana Manyara, pengine kwa kupitia njia hizi hizi kama tulivyofanya leo, kukutana pamoja na kuzungumza kwa pamoja, ndugu zangu, hatuna budi tujadiliane ni nini tukifanye ili kuweza kupunguza changamoto hii kubwa ambayo tunayo sisi kwenye mkoa wetu. Kwa kweli nasikitisha. Nadhani mwezi wa 4 tumekapoteza kabinti. Sijui kama kuna wenzetu wanatoka Mbulu. Hakuna ambaye anatoka Mbulu? Hamuna. Tumempoteza binti wa miaka nadhani kama 9. Binti yule alipata changamoto, walienda dukani kwenda kununua sijui juisi sijui na nini, lakini mwenye duka akamlaghai, akamvutia ndani.
Na akamfanyia vitendo vibaya. Bahati mbaya, wakati ule wa harakati, nadhani binti alikuwa anapiga kelele. Sasa huyu ufikiria huyu ni mtu mzima, kale ni katoto, nadhani alimfunga mdomo, sijui. Bahati mbaya kwenye kumfunga mdomo, pengine alimfunga na pua, yule binti akafariki. Katoto kadogo sana ka miaka 9. Sasa ukisikia, yani unajua ukisikia unaangalia na wale watoto ulionao, unaangalia na wale wajukuu ulionao, unaangalia na wale kama ni mwalimu, unaangalia wale watoto ambao wako shuleni wa umri ule, yani katoto kadogo sana, lakini mtu mzima kabisa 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 kabisa. Sasa unajiuliza, hivi hajui kama hiki kitendo alichokifanya ni kibaya? Yaani kile kitendo tu cha kumvuta mtoto ndani, acha hiki cha kumfanya afe, hajui kama kile kitendo wakati anajiandaa sasa, hajui kama alikuwa anatenda kosa. Lakini je, hivi mtoto wake angeweza kumfanyia hivyo? Kwa hiyo ndio vitu ambavyo kwa kweli tujadiliane hapa. Inaumiza sana jamani, watoto wanakufa. Lakini sasa wengine, kwa sababu matendo haya mengine yanatokea majumbani kwetu tunakoishi, si ndio? Unapata mgeni, sijui mjomba, sijui baba mdogo, alafu nawaambia sasa, pengine kwa upendo, hebu nenda kalale na baba mdogo. Shida inaanzia huko. Na wengi ndio inaanzia huko huko. Hasa kwa sasa hii ambayo tuna wimbi kubwa la matatizo haya watoto wa kiume. Shida inaanzia huko huko. Sasa akitoka pale mtoto anaendelea, anajifunza, anajifunza, baada ya hapo anapeleka shuleni sasa. Hasa shule za msingi. Sekondari kidogo walio wengi wana upeo ule wa akili inakuwa imepanuka sasa. Anaweza akabaini kwamba hiki ni jema, hili ni jema na hili ni baya. Lakini kwa shule za msingi inakuwa bado ni watoto wadogo ambao akielezwa jambo hasa kwa mtu mzima anaweza kaona hili ni sahihi, kumbe sio sahihi. Ndugu zangu, hali ni mbaya. Lakini jambo jingine, sisi kama familia, lakini sisi kama jamii, sisi kama majirani, sisi kama walimu, sisi kama viongozi wa dini, twende tukajenge urafiki na watoto wetu ili waendelee kutoa taarifa hizi za ukatili dhidi yao kule ambapo wapo kiurahisi. Lakini jambo jingine ndugu zangu, ambalo saa nyingine linatupelekea kwenye vitendo hivi ambavyo tunaviona, hasa hasa vya hata vijana kulawitiwa au na mabinti wengine kubakwa, ni swala zima la unywaji wa pombe ovyo ovyo. Kwa hiyo niwaombe sana jamii ipunguze basi, kama sio kuacha kabisa tabia ya unywaji wa pombe uliokithiri, ili kuondokana na matatizo ya ukatili pamoja na afya za akili. Ndugu zangu, tutakuwa mashahidi hapa mjini hapa. Yaani ukitembea unakutana na vijana. Huwezi ukapita mitaa minne bila kukutana na kijana aidha amelewa, na wengine utakuta kabisa amelala kwenye mtaro, na pengine ni shida ya akili. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wetu, viongozi wa dini, lakini sisi hapa naona kuna vijana wengi na rika kubwa ambalo linaangamia kwenye masuala haya ya pombe kupita kiasi ni vijana. Twendeni tukaendelee kutoa elimu, twendeni tukahamasishe ili tupunguze tabia hii ya vijana kupenda pombe kupita kiasi, wapunguze. Pombe ni starehe jamani, si ndio? Mwingine anakunywa pombe, ameshafanya kazi, kamaliza kufanya kazi, ndio sasa anaenda anapata kinywaji chake kidogo, akiwa na akili yake anarudi nyumbani, asubuhi anaenda kazini. Lakini sasa lakini jambo jingine, vijana, twendeni tukafanye kazi kwa bidii ili tuondokane na hii dhana kwamba Unaweza ukapata mali kwa kufanya ukatili. Tutumie akili yetu, tutumie nguvu zetu kufanya kazi, tufanye kazi kwa njia zile halali ili tupate pesa. Lakini tusitumie njia ambazo sio sahihi. Ukatili, ujambazi, wizi ili tukapate pesa. Tuachane na hiyo kitu.